Watudogoshe wafanyaje? Wamchukue mshambuliaji tunamtegemea. Wakaenda kuweka dau kwa nani? Kwa Selemani Mwalimu. Anaondoka kirahisi. Brother, sisi wana Simba tumedangana sana, imetosha. Juzi tumedangana viongozi wetu pale, mmeona. Mwenyekiti wa bodi yupo pale, tajiri mwenyewe yuko pale. Kwanza hata ahadi ambazo tajiri mwekezaji amezizungumza ahadi zote ni ahadi ambazo nyinyi waandishi wa habari mshaambiwa zaidi ya miaka 10, uongo. Kila siku uwanja utajengwa, kila siku gym zinajengwa za wachezaji, kila siku hostels zinajengwa za wachezaji, kila siku tunaboresha mazingira haya, kila siku tunafanya hiki. Mpaka lini? Kama pesa iko benki, kwa nini nashindwa kutoka benki ikaja kwenye matumizi ya kawaida? Brother, hii ujanja ni mwingi sana kaka, na hatuwezi kufika kwa uongo huu.
Maanake kuna ujanja ujanja.
Haki ya Mungu, Simba hatuwezi kupenetrate na tukatoboa kwa uongo. Simba tunahitaji wawekezaji wa kweli kwenye mpira wetu ili tuweze kufika hapa. Angalia wanachokifanya Yanga Afrika, yaani mchezaji akihitajika hela yake kwa mfuko wa shati hapa, maneno sio mengi, wanatia uchawi wa kizungu, mchezaji huyo anakwenda. Sisi tukihitaji mchezaji tunamtaka sisi, inakuwa milolongo mingi ili watudogoshe wafanyaje? Wamchukue mshambuliaji tunamtegemea. Wakaenda kuweka dau kwa nani? Kwa Selemani Mwalimu, anaondoka kirahisi. Brother, sisi wana Simba tumedangana sana, imetosha. Juzi tumedangana viongozi wetu pale, mmeona mwenyekiti wa bodi yupo pale, tajiri mwenyewe yuko pale. Kwanza hata ahadi ambazo tajiri mwekezaji amezizungumza ahadi zote ni ahadi ambazo nyinyi waandishi wa habari mshaambiwa zaidi ya miaka 10, uongo. Kila siku uwanja utajengwa, kila siku gym zinajengwa za wachezaji, kila siku hostels zinajengwa za wachezaji, kila siku tunaboresha mazingira haya, kila siku tunafanya hiki. Mpaka lini? Kama pesa iko benki, kwa nini nashindwa kutoka benki ikaja kwenye matumizi ya kawaida? Brother, hii ujanja ni mwingi sana kaka, na hatuwezi kufika kwa uongo huu.
Maanake kuna ujanja ujanja.
Haki ya Mungu, Simba hatuwezi kupenetrate na tukatoboa kwa uongo. Simba tunahitaji wawekezaji wa kweli kwenye mpira wetu ili tuweze kufika hapa. Angalia wanachokifanya Yanga Afrika, yaani mchezaji akihitajika hela yake kwa mfuko wa shati hapa, maneno sio mengi, wanatia uchawi wa kizungu, mchezaji huyo anakwenda. Sisi tukihitaji mchezaji tunamtaka sisi, inakuwa milolongo mingi ili watudogoshe wafanyaje? Wamchukue mshambuliaji tunamtegemea. Wakaenda kuweka dau kwa nani? Kwa Selemani Mwalimu, anaondoka kirahisi. Brother, sisi wana Simba tumedangana sana, imetosha. Juzi tumedangana viongozi wetu pale, mmeona mwenyekiti wa bodi yupo pale, tajiri mwenyewe yuko pale. Kwanza hata ahadi ambazo tajiri mwekezaji amezizungumza ahadi zote ni ahadi ambazo nyinyi waandishi wa habari mshaambiwa zaidi ya miaka 10, uongo. Kila siku uwanja utajengwa, kila siku gym zinajengwa za wachezaji, kila siku hostels zinajengwa za wachezaji, kila siku tunaboresha mazingira haya, kila siku tunafanya hiki. Mpaka lini? Kama pesa iko benki, kwa nini nashindwa kutoka benki ikaja kwenye matumizi ya kawaida? Brother, hii ujanja ni mwingi sana kaka, na hatuwezi kufika kwa uongo huu.
Maanake kuna ujanja ujanja.
Haki ya Mungu, Simba hatuwezi kupenetrate na tukatoboa kwa uongo. Simba tunahitaji wawekezaji wa kweli kwenye mpira wetu ili tuweze kufika hapa. Angalia wanachokifanya Yanga Afrika, yaani mchezaji akihitajika hela yake kwa mfuko wa shati hapa, maneno sio mengi, wanatia uchawi wa kizungu, mchezaji huyo anakwenda. Sisi tukihitaji mchezaji tunamtaka sisi, inakuwa milolongo mingi ili watudogoshe wafanyaje? Wamchukue mshambuliaji tunamtegemea. Wakaenda kuweka dau kwa nani? Kwa Selemani Mwalimu, anaondoka kirahisi. Brother, sisi wana Simba tumedangana sana, imetosha. Juzi tumedangana viongozi wetu pale, mmeona mwenyekiti wa bodi yupo pale, tajiri mwenyewe yuko pale. Kwanza hata ahadi ambazo tajiri mwekezaji amezizungumza ahadi zote ni ahadi ambazo nyinyi waandishi wa habari mshaambiwa zaidi ya miaka 10, uongo. Kila siku uwanja utajengwa, kila siku gym zinajengwa za wachezaji, kila siku hostels zinajengwa za wachezaji, kila siku tunaboresha mazingira haya, kila siku tunafanya hiki. Mpaka lini? Kama pesa iko benki, kwa nini nashindwa kutoka benki ikaja kwenye matumizi ya kawaida? Brother, hii ujanja ni mwingi sana kaka, na hatuwezi kufika kwa uongo huu.
Maanake kuna ujanja ujanja.
Haki ya Mungu, Simba hatuwezi kupenetrate na tukatoboa kwa uongo. Simba tunahitaji wawekezaji wa kweli kwenye mpira wetu ili tuweze kufika hapa. Angalia wanachokifanya Yanga Afrika, yaani mchezaji akihitajika hela yake kwa mfuko wa shati hapa, maneno sio mengi, wanatia uchawi wa kizungu, mchezaji huyo anakwenda. Sisi tukihitaji mchezaji tunamtaka sisi, inakuwa milolongo mingi ili watudogoshe wafanyaje? Wamchukue mshambuliaji tunamtegemea. Wakaenda kuweka dau kwa nani? Kwa Selemani Mwalimu, anaondoka kirahisi. Brother, sisi wana Simba tumedangana sana, imetosha. Juzi tumedangana viongozi wetu pale, mmeona Mwenyekiti wa bodi yupo pale, tajiri mwenyewe yuko pale. Kwanza hata ahadi ambazo tajiri mwekezaji amezizungumza, ahadi zote ni ahadi ambazo nyinyi waandishi wa habari mshaambiwa zaidi ya miaka 10. Uongo? Kila siku uwanja utajengwa, kila siku gym zinajengwa za wachezaji, kila siku hostels zinajengwa za wachezaji, kila siku tunaboresha mazingira haya, kila siku tunafanya hiki. Mpaka lini? Kama pesa iko benki, kwa nini nashindwa kutoka benki ikaja kwenye matumizi ya kawaida? Brother, hii ujanja ni mwingi sana kaka, na hatuwezi kufika kwa uongo huu.
Maanake kuna ujanja ujanja.
Haki ya Mungu, Simba hatuwezi kupenetrate na tukatoboa kwa uongo. Simba tunahitaji wawekezaji wa kweli kwenye mpira wetu ili tuweze kufika hapa. Angalia wanachokifanya Yanga Afrika, yaani mchezaji akihitajika hela yake kwa mfuko wa shati hapa, maneno sio mengi, wanatia uchawi wa kizungu, mchezaji huyo anakwenda. Sisi tukihitaji mchezaji tunamtaka sisi, inakuwa milolongo mingi ili watudogoshe, wafanyaje? Wamchukue mshambuliaji tunamtegemea, wakaenda kuweka dau kwa nani? Kwa Selemani Mwalimu, anaondoka kirahisi. Brother, sisi wana Simba tumedangana sana, imetosha. Juzi tumedangana viongozi wetu pale, mmeona mwenyekiti wa bodi yupo pale, tajiri mwenyewe yuko pale. Kwanza hata ahadi ambazo tajiri mwekezaji amezizungumza, ahadi zote ni ahadi ambazo nyinyi waandishi wa habari mshaambiwa zaidi ya miaka 10. Uongo? Kila siku uwanja utajengwa, kila siku gym zinajengwa za wachezaji, kila siku hostels zinajengwa za wachezaji, kila siku tunaboresha mazingira haya, kila siku tunafanya hiki. Mpaka lini? Kama pesa iko benki, kwa nini nashindwa kutoka benki ikaja kwenye matumizi ya kawaida? Brother, hii ujanja ni mwingi sana kaka, na hatuwezi kufika kwa uongo huu.
Maanake kuna ujanja ujanja.
Haki ya Mungu, Simba hatuwezi kupenetrate na tukatoboa kwa uongo. Simba tunahitaji wawekezaji wa kweli kwenye mpira wetu ili tuweze kufika hapa. Angalia wanachokifanya Yanga Afrika, yaani mchezaji akihitajika hela yake kwa mfuko wa shati hapa, maneno sio mengi, wanatia uchawi wa kizungu, mchezaji huyo anakwenda. Sisi tukihitaji mchezaji tunamtaka sisi, inakuwa milolongo mingi ili watudogoshe, wafanyaje? Wamchukue mshambuliaji tunamtegemea, wakaenda kuweka dau kwa nani? Kwa Selemani Mwalimu, anaondoka kirahisi. Brother, sisi wana Simba tumedangana sana, imetosha. Juzi tumedangana viongozi wetu pale, mmeona mwenyekiti wa bodi yupo pale, tajiri mwenyewe yuko pale. Kwanza hata ahadi ambazo tajiri mwekezaji amezizungumza, ahadi zote ni ahadi ambazo nyinyi waandishi wa habari mshaambiwa zaidi ya miaka 10. Uongo? Kila siku uwanja utajengwa, kila siku gym zinajengwa za wachezaji, kila siku hostels zinajengwa za wachezaji, kila siku tunaboresha mazingira haya, kila siku tunafanya hiki. Mpaka lini? Kama pesa iko benki, kwa nini nashindwa kutoka benki ikaja kwenye matumizi ya kawaida? Brother, hii ujanja ni mwingi sana kaka, na hatuwezi kufika kwa uongo huu.
Maanake kuna ujanja ujanja.
Haki ya Mungu, Simba hatuwezi kupenetrate na tukatoboa kwa uongo. Simba tunahitaji wawekezaji wa kweli kwenye mpira wetu ili tuweze kufika hapa. Angalia wanachokifanya Yanga Afrika, yaani mchezaji akihitajika hela yake kwa mfuko wa shati hapa, maneno sio mengi, wanatia uchawi wa kizungu, mchezaji huyo anakwenda. Sisi tukihitaji mchezaji tunamtaka sisi, inakuwa milolongo mingi ili watudogoshe, wafanyaje? Wamchukue mshambuliaji tunamtegemea, wakaenda kuweka dau kwa nani? Kwa Selemani Mwalimu, anaondoka kirahisi. Brother, sisi wana Simba tumedangana sana, imetosha. Juzi tumedangana viongozi wetu pale, mmeona mwenyekiti wa bodi yupo pale, tajiri mwenyewe yuko pale. Kwanza hata ahadi ambazo tajiri mwekezaji amezizungumza, ahadi zote ni ahadi ambazo nyinyi waandishi wa habari mshaambiwa zaidi ya miaka 10. Uongo? Kila siku uwanja utajengwa, kila siku gym zinajengwa za wachezaji, kila siku hostels zinajengwa za wachezaji, kila siku tunaboresha mazingira haya, kila siku tunafanya hiki. Mpaka lini? Kama pesa iko benki, kwa nini nashindwa kutoka benki ikaja kwenye matumizi ya kawaida? Brother, hii ujanja ni mwingi sana kaka, na hatuwezi kufika kwa uongo huu.
Maanake kuna ujanja ujanja.
Haki ya Mungu, Simba hatuwezi kupenetrate na tukatoboa kwa uongo. Simba tunahitaji wawekezaji wa kweli kwenye mpira wetu ili tuweze kufika hapa. Angalia wanachokifanya Yanga Afrika, yaani mchezaji akihitajika hela yake kwa mfuko wa shati hapa, maneno sio mengi, wanatia uchawi wa kizungu, mchezaji huyo anakwenda. Sisi tukihitaji mchezaji tunamtaka sisi, inakuwa milolongo mingi ili watudogoshe, wafanyaje? Wamchukue mshambuliaji tunamtegemea, wakaenda kuweka dau kwa nani? Kwa Selemani Mwalimu, anaondoka kirahisi. Brother, sisi wana Simba tumedangana sana, imetosha. Juzi tumedangana viongozi wetu pale, mmeona mwenyekiti wa bodi yupo pale, tajiri mwenyewe yuko pale. Kwanza hata ahadi ambazo tajiri mwekezaji amezizungumza, ahadi zote ni ahadi ambazo nyinyi waandishi wa habari mshaambiwa zaidi ya miaka 10. Uongo? Kila siku uwanja utajengwa, Kila siku gym zinajengwa za wachezaji, kila siku hostels zinajengwa za wachezaji, kila siku tunaboresha mazingira haya, kila siku tunafanya hiki. Mpaka lini? Kama pesa iko benki, kwa nini nashindwa kutoka benki ikaja kwenye matumizi ya kawaida? Brother, hii ujanja ni mwingi sana kaka, na hatuwezi kufika kwa uongo huu.
Maanake kuna ujanja ujanja.
Haki ya Mungu, Simba hatuwezi kupenetrate na tukatoboa kwa uongo. Simba tunahitaji wawekezaji wa kweli kwenye mpira wetu ili tuweze kufika hapa. Angalia wanachokifanya Yanga Afrika, yaani mchezaji akihitajika hela yake kwa mfuko wa shati hapa, maneno sio mengi, wanatia uchawi wa kizungu, mchezaji huyo anakwenda. Sisi tukihitaji mchezaji tunamtaka sisi, inakuwa milolongo mingi tunakoelekea sisi. Hata hii Simba siku moja itatambulishwa Yanga. Mimi nakwambia, unaweza ukalala ukaamka Simba imetambulishwa Yanga.
Eh?
Haki ya Mungu, wastahili kaka.
Simba yanunuliwa na GSM.
Brother, kwa staili hii unaweza ukalala ukaamka ukasikia Simba imetambulishwa Yanga.